Bana, moja ya story ambayo nimekuja nayo katika entertainment kwa siku ya leo ni kuhusiana na mwanetu wa kumuita Alikiba, mkongwe wa muziki kutokea hapa Tanzania. Kwa lugha nyingine unaweza kumuita legend wa muziki kutokea hapa Tanzania. Ameweza kuzungumzia jinsi muziki wa Tanzania unavyotililika kwamba kwa sasa hivi Tanzania ni next level, sio ile Tanzania ya zamani. Na moja ya ngoma ambayo ameweza kuitaja kwamba ameweza kuliwakilisha vyema taifa la Tanzania ni ngoma yake Diamond Komasava. Lakini pia katika ule mkutano wa waandishi wa habari watu wengi wakaweza kumuuliza kuhusu collaboration yake yeye na Diamondplatnumz. Yeye alichokisema kwamba yeye ni ana beef na Diamond wala msanii yote kutokea hapa Tanzania. Msanii yote anaweza akafanya naye collaboration muda kama ukiweza kufika. Lakini pia Alikiba ameweza kuwataja zamani wale mastaa ambao wameufanya mziki wa Tanzania uweze kutendi mpaka sasa hivi. Ametajwa mle ndani mtu kama Stamina, lakini pia Enzizo hip hop, lakini pia ameweza kutajwa mtu kama Mr Blue Mwite Baisa. Yeah, lakini pia amemaliza kwa kusema msanii yote ambaye anaweza akahitaji aweze kufanya collaboration yeye yuko tayari. Lakini pia ameweza kutangaza baada ya kuweza kurelease EP, lakini pia katika albamu yake ambaye ataitoa japo hajasema ni lini ana release albamu hiyo. Amesema wasanii wengi ambao sio mategemeo ya Watanzania wengi wataweza kuhusika mle ndani. So endelea kuifuatilia Stein TV utaweza kujua ni wasanii gani watakuwa mle ndani. Yeah, bana, mimi naitwa J Brand na hii ni Stein TV. You know what it is.